Hakuna swali ambalo halitajibika. Hakuna hoja ambayo haitafafanuliwa. Kama kuna mtu anafikiri kwamba kuna maswali hayajibiki, kwamba tunaficha jambo fulani, na waalikeni mzungumze yote mlionayo. Na najua ni mengi. Najua ni mengi. Na kwa sababu tuko hapa, tumeitana, nataka tuzungumze. Ili tunapomaliza kusije kukawa na mtu atakayesema jambo fulani hakulizungumzia, jambo fulani halikuzungumzwa, hoja fulani haikujibiwa. Hakuna hoja isiyojibika. Utaridhika na majibu, hilo ni swala jingine, lakini hakuna hoja ambayo haitajibika. Nafikiri hilo ni muhimu sana. Sasa ndugu zangu, naomba nianze. Sisi wote tunamfahamu Nelson Mandela, au sio? Na njia alizopitia, au sio? Tunafahamu alikaa gerezani miaka 27 kwa kosa la uhaini. Alifungwa kifungo cha maisha kwa kosa la uhaini mwaka 64. Nafikiri sitakosea nikisema wengi wenu pengine mmewahi kusoma au kuona kitabu chake maarufu sana, A Long Walk to Freedom. Mmekiona kitabu cha Mandela maarufu kuliko vyote ni A Long Walk to Freedom. Sasa hicho kitabu kilichapishwa mwaka 68 akiwa gerezani. Kilikuwa published kwa mara ya kwanza 1968. Sasa hiyo title yake A Long Walk to Freedom inatokana na hotuba aliyoitoa miaka 15 kabla kitabu hakijachapishwa. Alitoa hotuba hiyo, nafikiri tarehe naweza nikakosea, lakini ni August 1953, miaka 11 kabla hajahukumiwa maisha, kifungo cha maisha. Wakati huo alishakuwa rais wa chama cha ANC. Alikuwa amepigwa marufuku. Sisi kuna vitu hatuvijui katika nchi hii, hatujui dhana ya kuwa a banned person. Ukiwa umepigwa marufuku, huruhusiwi kuongea na watu zaidi ya watano at the same time, kuongea au kukutana nao, huruhusiwi kunukuliwa au kuandikwa kwenye vyombo vya habari, na movement zako zinakuwa restricted, huwezi ukatoka maeneo fulani fulani. Unakuwa ni mfungwa ambaye hayuko gerezani for all intents and purposes. Kwa 1953 wakati hiyo hotuba yake inatolewa, hakuisoma yeye, hakusema yeye, aliandika. Hotuba ilisomwa kwa niaba yake kwenye mkutano mkuu wa ANC wa jimbo la Transvaal. Hakuisoma yeye kwa sababu alikuwa banned. Alikuwa ni marufuku kukutana na watu zaidi ya watano. Kwa hiyo ilibidi hotuba yake apewe mtu mwingine akaisoma.
Ile hotuba ndio yenye title ya hicho kitabu. Na hotuba yenyewe title yake ni No Easy Road to Freedom. Hakuna njia rahisi kwenye nini? Kwenye uhuru. Sasa kwenye ile hotuba anaelezea mapambano yalivyokuwa mpaka kipindi hicho. Na kuna mahali anasema there is no easy walk to freedom, and many of us will have to pass through the valley of the shadow of death time and again before we reach the meaning of our ideals. Yes. Uki Google utakutana nayo. No easy walk to freedom. Hakuna njia rahisi ya kuelekea kwenye uhuru, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla ya kufikia kilele cha matamanio yetu. Hakuna njia rahisi ya kuelekea kwenye uhuru, na wengi wetu tutapita katika bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla ya kufikia kwenye kilele cha matamanio yetu. Hayo maneno ni ya mwaka 1953. Amekuja kufungwa mwaka 64, miaka 11 baadaye, na akakaa gerezani miaka 27. Na alipotoka gerezani akaenda kuwa rais wa Democratic South Africa. Sasa kuzungumzia Tanzania na mageuzi Tanzania, nafikiri ni sahihi kusema njia ya kuelekea kwenye demokrasia Tanzania imekuwa ndefu sana. Imekuwa ndefu sana. Na wengi wetu tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara, lakini bado hatujafikia hicho kilele cha matamanio yetu. Njia ya mageuzi katika nchi hii imekuwa ndefu sana, na tumepitishwa kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti sana, na bado tupo. Madai ya mageuzi yalianza miaka ya 80 na kina James Mapalala. Nani anamfahamu James Mapalala? Kina Maalim Seif na Wazanzibari wenzake, kina Shaban Hamisi Mloo, kina Juma Duni Haji bado wapo na wengineo. Na kwa sababu ya mageuzi, kudai mageuzi, Maalim Seif alishtakiwa kwa uhaini. Uhaini kwa sheria za Tanzania adhabu yake ni kifo. Maalim Seif na wenzake walishtakiwa kwa uhaini na walikaa kizuizini miaka 4 kutoka 87 mpaka 91. Ilipofika mwaka huo wa 91, Rais Mwinyi akaunda tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini, maarufu kama Tume ya Nyalali. Tarehe 27 Februari 1991. Hiyo tume ya Nyalali ndiyo tume ya kwanza katika historia ya mageuzi katika nchi hii Ndio tume ya kwanza iliyosema tunahitaji, haina shida. Tume ya Nyalali, nagawiwa notebook wala sio nani. Tume ya Nyalali iliyoundwa na Rais Mwinyi na ikaongozwa na Jaji Mkuu Francis Nyalali ndio ilikuwa ya kwanza kuweka ajenda ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kwenye ajenda ya kisiasa ya Tanzania. Mnanipata? Kwenye taarifa yake, Tume ya Nyalali ilitoa taarifa yake tarehe 17 Februari mwaka 92. Kwenye taarifa yake, Tume ya Nyalali ilipendekeza mambo yafuatayo.